Sasa bwana, kinachoendelea kwa Fahyma na Paula ni ugomvi ambao sasa hivi umeshaanza kuzuka katika mitandao ya kijamii, na walianzia wao wenyewe wakitumiana message, lakini pia kupigiana simu, kuwekeana vijembe kwenye WhatsApp status, na mwisho wa siku sasa ugomvi wao umeweza kuwa public na Watanzania wameshaanza kuona ya kwamba kuna namna ambayo Rayvanny bwana kumbe alikuwa anamtafuta Paula kinyamsisi, yani kimya kimya, yani kama unavyojua kwamba unakimbiza mwizi kimya kimya, ndo alivyokuwa anafanya Rayvanny baada ya kuonekana kwamba kulikuwa na mawasiliano ya siri kati ya Paula na Vanny Boy. Sasa mwisho wa siku bwana, Fahyma baada ya kuona kwamba kumbe kuna mawasiliano yanayoendelea, akaamua kuandika pia ujumbe ambao ulikuwa ni straight moja kwa moja uliokuwa unamuhusu dada yangu Paula, na mwisho wa siku akaanza kutumiana message, licha ya kwamba Paula alithibitisha kwamba alianza kumtafuta mwenzie alikuwa ni Rayvanny Vanny Boy, na hilo sio jambo la kushangaa sana kwa kuwa sisi kama wanaume imekuwa ni jambo la kawaida sana huaga kuwachokoza maex zetu. Sasa mwisho wa siku baada ya Paula kuthibitisha hivyo na akamwambia kwamba kama kuna kitu ambacho labda nakihisi kiko tofauti, basi inabidi akae na mwanaume wake na amwambie kabisa kwamba Rayvanny inabidi apunguze shobo. Bwana we, vijembe vikaanzia hapo kwenye status, kila mmoja akawa anaandika ujumbe ambao unaenda kwa mwenzie, huku pia baadhi ya marafiki na mashoga wa Paula wakaanza kusema ya kwamba huyo Fahyma mwenyewe pia amekuwa akiiga maisha ya Paula, yani kukaanza kuwa na kimzozo ambacho kinaendelea kati ya Paula na Fahyma, na waliosababisha pia huu ugomvi uendelee pia kuwa ni mkubwa mpaka public sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni marafiki wa Paula na marafiki wa Fahyma. Kukawa kama na kijiogomvi na bato ambayo ilikuwa inaendelea kati ya marafiki wa Paula ambao walikuwa wanamtetea Paula na kuvujisha baadhi ya message ambazo Rayvanny alikuwa anamtumia Paula, na mwisho wa siku pia kuna wale mashoga kindakindaki ambao wanamkubali Fahyma wakaibuka na wao wakaanza kuwajibu mashoga zake Paula, ambapo status zikaanza kuchafuka kama kawaida na vijembe tu vilikuwa vinatembea kati ya Paula na Fahyma, lakini ukweli ni kwamba Rayvanny ndo aliyesababisha mpaka Fahyma na Paula sasa hivi wanaingia tena kwenye kuvaana katika swala zima la vijembe huko mjini status, ambapo unaambiwa hapakaliki, kila mmoja anatuma ujumbe ambao anahisi utamuumiza mwenzie, na huku ikionekana kwamba Fahyma amekuwa ni mtu ambaye hawezi aka move on na wala hawezi pia akaishi maisha yake bila ya kumtazama kioo chake ambaye ni Paula, kuanzia kwenye dressing code na kwenye maisha kiujumla. Yani lifestyle ya Fahyma unaambiwa kwamba amekuwa akimwiga Paula kwa kiwango kikubwa sana, na ndo maana marafiki wa Paula wanapata nguvu hapo.